E bwana, moja kati ya story ambayo imekuwa ikifanya vizuri na ikizidi kutrendi haswa katika mitandao ya kijamii hivi karibuni bwana, imeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana, na of course inazidi kumake headline kwa namna moja au nyingine, na pia kadri siku zinavyozidi kwenda yanazidi kuibuka mambo mengi sana kuhusiana na huyu celebrity ambaye of course ana numbers kubwa sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia kuna watu pia wengine ambao wamekuwa wakimsupport kwa namna moja nyingine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na huyu celebrity of course amekuwa akiwa na ushirikiano na watu mbalimbali haswa katika mambo mbalimbali, lakini pia hata swala la kimapenzi pia amekuwa akisikika na rumors mbalimbali na skendo mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend kuhusiana na mahusiano yake kwa namna moja nyingine. Na hivi karibuni bwana, imeweza ku rise up jambo kubwa sana ambalo of course watu wengine wamekuwa wakilitem kama ni kiki fulani ambayo imekuwa imetengenezwa, lakini pia wengine wakilitem kama ni jambo ambalo of course limeweza kuexist, ni jambo la kweli baada ya kugundulika kwamba yuko na mahusiano ya kimapenzi na mchezaji mpira, na huyu bwana si mwingine ni Hamisa Mobetto, ambaye of course Hamisa Mobetto bwana amekuwa ni stylist kwenye masuala ya designing na vitu kama hivyo, lakini pia alishawahi anza kuingia katika game ya music na akaweza kutoa baadhi ya ngoma, kwa sababu pia naye ana element za usanii kwa namna moja nyingine, lakini eneo ambalo ameweza kubobea kwa asilimia kubwa sana basi ni eneo la kuhusiana na masuala ya ustaylist kwa namna moja nyingine, na alishawahi kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma kidogo, lakini wakaweza kuingia katika quarrels ambazo of course mpaka hii leo basi hawajaweza kusolve ule mgogoro wao, na ndio ambao ukaja kuibua pia ku rise up kitu kingine ambacho of course kimeweza kumnyanyua Zuchu kutoka pande za huko Chaka ambako alikuwepo, kwa sababu Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz na kuweza kugombana kwa ugomvi ambao ni mkubwa sana, kwa sababu ilisemekana kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kumkataa mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Hamisa Mobetto kwa baadhi ya reason ambazo waliweza kuzifanya, especially ni reason ya kwamba waliweza kupima DNA na kukuta kwamba zimeweza kuwa ni tofauti, majibu yakaja tofauti kwa namna moja nyingine. So hilo likamfanya Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba hapa huenda nikaa nimepigwa na kitu kizito kwa namna moja nyingine, so akaamua kumwacha. Kwa baada ya kuweza kumwacha Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ameweza kuonesha akaweza kuonesha interest ya mapenzi kwa mfanyabiashara ambaye makazi yake yapo China, nikimzungumzia Kevin Sowax ambaye huyo ni mfanyabiashara kutoka Kichina na ana makampuni mbalimbali, na hapo ndipo ambapo ushirikiano wao uliweza kuanza baina ya Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Lakini hivi karibuni moja kati ya trending kubwa ambayo ina trend ni baada ya kuanza kuhusishwa kwa Hamisa Mobetto na mchezaji kutoka club ya Young Africa, nikimzungumzia Aziz Ki ambaye amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri zaidi wa kufanya vizuri katika michezo yake. So ikaanza kusikika skendo kwamba wapo katika swala la kimahusiano au la kimapenzi, ambalo hili ndilo ambalo limeweza kumuibua Zuchu na kuweza kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na Hamisa Mobetto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii big news bwana imezidi ku make headline sana na kuendelea kuumiza vichwa vya watu wengi sana, na of course inazidi kutrend kwa asilimia kubwa sana baada tu ya Zuchu kuweza kuingilia ugomvi huu ambao umekuwa ukirise up, na reason kubwa ya Zuchu kuweza kuingia katika ugomvi huu bwana ni baada tu ya kuweza kugundua kwamba Hamisa Mobetto bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsema sana pia yeye kwa namna moja nyingine kwenye swala lake ya kimahusiano, kwa sababu mtu ambaye walikuwa wanatoka naye ni mtu mmoja, nikimzungumzia Diamond Platnumz. So kumekuwa, kumbuka kwamba Hamisa Mobetto anavyoachana na Diamond Platnumz bwana hawakuweza kuachana katika lengo lile la kiamani zaidi, bali ugomvi mkubwa ambao uliweza kutokea. So hata Zuchu pia amejikuta kwamba yuko na mapenzi na Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto amekuwa yuko na jealous kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia na kwa Zuchu pia, of course ni kwa familia nzima kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu familia ndio ambayo ilionekana kwamba imemkataa kwa ukubwa sana mtoto wake. That's why mtoto wake wa Hamisa Mobetto yeye kapenda kumuita Nasibu kwa namna moja nyingine. So hii kitu bwana, hii ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuonekana kwamba naye alianza kuongea maneno mengi sana kuhusiana na Zuchu, kwamba akimtem Zuchu kuwa ni king'ang'a kwa namna moja nyingine, yani kwamba ni mtu ambaye anang'ang'ania sana. Amekuwa akipitia shida nyingi sana kwa Diamond Platnumz. Kuna visanga vingi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimuonesha ya kwamba bwana, hautakiwi kuendelea kustay hapa, mimi sikukubali kwa namna moja nyingine, kwa sababu action zinatoka sana kuliko hata maneno, lakini imekuwa ni tofauti zaidi kwa Zuchu, na anazidi kuonekana kwamba anazidi kung'ang'ania iko kitu na kuonesha kwamba ana interest kubwa sana na Diamond Platnumz. So hii kitu bwana, Zari the Boss Lady kama aweze kufunguka na kuweza kuielezea katika mtandao wake wa Instagram, kipande pale cha Insta story, lakini bado tu ya kuweza kuielezea bwana, na kumbuka kwamba this time around amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana trendi kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen kumuhusu yeye, na hivi vitu ambavyo vina happen kumuhusu yeye vimekuwa vikibezi katika swala la kimahusiano yake. So hata Zuchu ameamua kupita katika engo hiyo hiyo kuweza kuzungumzia kwamba na yeye anamhitaji kwamba mshikaji aweze kuwa ana ung'ang'anizi fulani kama yeye anavyofanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe uweze kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So Zari Boss Lady bwana na Hamisa Mobetto wameendelea pia nao kuwa na mjadala wao kuendelea kujibizana kwa asilimia kubwa sana. Zuchu naye anakuja ku add up kuendelea kuzungumza. So ni wakati mgumu sana ambao anaupitia Hamisa Mobetto kwa sasa hivi katika masuala ya kimitandao ya kijamii ambayo of course imezidi kuonesha kwamba inazidi kumkata kwa asilimia kubwa sana, japokuwa hii ni win-win situation kwa sababu watu wanazidi kumfuatilia sana Hamisa Mobetto na anazidi kupata attention ambayo ni kubwa sana, kwa sababu alipoteza hii attention ambayo anaipata saizi kwa kipindi cha muda mrefu. So amerudi kwenye game na kuendelea kutrend, na hivyo kumbuka kwamba ni moja kati ya mastylist ambao wana maduka makubwa sana, na hii itaendelea kumsaidia katika biashara zake kwa sababu ataendelea kubaki midomoni kwa watu kwa namna moja nyingine, na watu wataendelea kununua bidhaa katika maduka yake mbalimbali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.